Unadhihirisha kwamba umerudia tabia zako za wizi, si ndio?
Kwema kaka?
Kwema, vipi?
Safi, samani. Kuna mtu kaingia ndani mwako, samani naomba nitie.
Hapana, hajaingia mtu yote ndani mwangu. Na naishi peke yangu geto langu.
Samani, yani namfahamu naye ananifahamu. Kwa hiyo ameingia humu ndani na shida naye, samani. Samani kaka, nisaidie.
Dada, naomba unielewe. Humu ndani naishi peke yangu na ni geto langu. Nielewe basi.
Samani, yani namfahamu naye ananifahamu. Kwa hiyo ameingia humu ndani na shida naye, samani.
Oa, unajua unazingua mwanangu. Yaani mchana rafiki yangu unapotezeana usingizi kisa hao malaya zako, si ndio? Haya, ushagombanisha madem zako wanawake wako. Nenda kamsikilize demu wako hapo nje bwana. Ah, tunakoseshana usingizi mzee. Oa, nenda kamsikilize malaya wako anakuita.
Naomba mkoba wangu. Ya ndani lete mkoba wangu.
Mwenzako nafikiri umenifananisha. Alafu bado unaning'ang'ania, nitakukataa.
Tena nikwambie, nisikize kwa makini. Yaani mimi nilikuwa mwizi, jambazi, mlevi, unavyojua wewe vyote. Kwa hiyo mimi njia za wizi zote nazijua. Tafadhali samahani. Ingia ndani, lete mkoba.
Bambo Rais umenifananisha. Umesikia wewe?
Aha. Nikucheka ile za wizi.
Nitakukataa.
Moja, naomba mkoba wangu.
Nitakukataa.
Mbili, naomba mkoba wangu. Tatu.
Kidege. Kidege. Kama angekuwa amezimia kwa jinsi tulivyompepea, angekuwa kashazinduka muda mrefu tu. Huyo anadhihirisha kwamba ameshakufa.
Bambo wenzako mimi hapo saizi nimelingwa. Unajua sielewi. Yaani wenzako Clayman, mimi hapo nimevurugwa. Yaani nimevurugwa maji kwa shingo. Yaani sasa hapo nafikiri mimi nitafanya nini?
Kidege! Naomba unisikilize kwa makini. Muona ule mkeka? Chukua ule mkeka. Zifunike. Nakuja.
Mwenzako, mbona sisi tunaondoka tu mtu mwenyewe bado hatujamswalia? Sasa yani mtu mwenyewe yani mwanangu tunaondoka tu tunamzika yani kama ligogo, yani kama vile mtu fulani hivi yani haeleweki mwanangu.
Hivyo unajielewa? Wewe unachokiongea unajielewa kweli wewe? Yaani mtu umemuua, tunamzika, afu tena bado unataka umswalie. Umesikia amekufa kwa ahadi za Mungu. Si wewe ndio uliosababisha kifo chake? Tuondoke, tuondoke, tuondoke.
Una tena la kufanya, umejisahau sana mpaka shetani akakuteka. Kwa maovu wajulikana, kwa kweli nafsi utanitesa. Kuna moto, kuna janna, tunapokwenda hebu zinduka.
Nafsi yangu.
Jua nafsi yangu kifo kipo karibu sana, ifikapo muda wako utongojewa tena. Malaika.
Umeona sasa? Yaani maisha inabidi utumie akili. Unaona mtu amedumu na mke wake kuanzia ujana mpaka uzee kwa sababu ya akili. Mimi sinakwambia wanangu. Maisha ya akili ndugu yangu. Endesha familia kutokana na nini? Na akili. Mimi sinakwambia wanangu.
Clayman. Mwanangu, huwezi amini mwanangu. Nimeamka tu asubuhi yani this for that. Nimekutana na ile marehemu ambaye tulizika jana pale. Yani imenitokea yani sielewi hapa nimevurugwa.
Inawezekana vipi? Kitu ambacho tulichokizika jana, yani kukutokea leo. Yaani unadai maiti inadai nafsi yake, si ndio? Mimi naona kama unaota tu. Una chingine cha kuzungumza?
Clayman, usiwe mbishi. Mimi kimenitokea hapo hapo yenyewe sielewi.
Oya, kuna nini hapo?
Naomba unisikilize makini. Wewe mtoto wa kiume, unabidi uwe na moyo jasiri, uwe na moyo strong. Mbona unakuwa na moyo dhaifu? Haiwezekani. Tangu lini kitu ambacho kilichozikwa kikutokee? Hayo ni mawenge. Sawa? Hayo ni mawenge. Sawa?
Mambo sawa, lakini mimi hapa sielewi.
Naomba unisikilize. Nisikilize. Nisikilize. Wewe nenda. Baadaye tutakuja tutazungumza. Naamini hilo ni wenge. Sawa? Ah, nenda.
Sawa mwanangu.
Nenda. Be strong, my man. Hamna kitu. Hamna kitu chochote. Sasa mimi naona bora nikuache. Tutaonana baadaye. Sawa?
Basi haina shida.
Sawa.
Shenzi kabisa.
Sasa nisikilize, naomba unisikilize kwa makini. Sawa? Pombe is everything katika maisha. Pombe inakufanya usahau mawazo, mbio mbio kwa mawazo finyu, sijui nafsi, unaota ota ota.
Sema wenzako Clayman. Sema hata mwenyewe leo nimeenjoy. Nilipofika pale kwa mama muuza kwanza kumwambia lete kwanza cha moto, yani mambo fresh. Sasa wewe Clayman, huko tumbo wazi, yani shati yako inaonekana kama vile umeliacha kwa mama muuza.
Kumbe nimevaa tumbo wazi.
Wewe mshenzi, mbona unanipiga kwa uso vipi?
Sorry.
Sema wenzako yule Makonde ana hatari, yani sio mchezo.
Makonde hajui kuimba. Konde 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 huyu konde.
Konde huyu Makonde wa Mtwara.
Hajui muziki, hajui.
Wewe mtoto wa Mtwara. Sasa sikiliza nikupe.
Hajui.
Sikiliza vizuri nikupe mtoto Makonde hatari, nisikilize vizuri.
Sawa.
Sikilize nikupe kivikio, ande.
Sawa, nimekuelewa.
Naitwa Peace. Naipata vizuri.
Nikakuta inapigwa pisi hizo, pisi hizo.
We!
Ukiziona moyo unadunda.
We! Hizo pisi ziko wapi? Mbona mimi sizioni? Unakuwa mchoyo wewe, mchoyo. Kumbe wewe ukiona piskali unakuwa mchoyo. Kuanzia leo wewe sio rafiki yangu.
Usiwe mjinga, sio mpaka uzione. Yani kwamba
Aku nimesusa.
yani ile nyimbo naimba tu kwamba wewe unatakiwa upate kiitikio. Ande.
Sawa, nimekuelewa.
Nisikilize vizuri. Pisizo, pisizo, ukiziona moyo unadunda tena.
Unaniuzi. Pisi unaziona peke yako, mbona mimi sizioni?
Usiwe mjinga, sio mpaka uzione. Yani kwamba
Aku nimesusa.
yani ile nyimbo naimba tu kwamba wewe unatakiwa upate kiitikio. Ande.
Sawa, nimekuelewa.
Nisikilize vizuri. Nisikilize, mimi ndo nakupa kila kitu. Pisizo, pisizo, ukiziona moyo unadunda tena.
Pisizo, ukiziona moyo unadunda tena.
Pisizo, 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 ukiziona moyo unadunda.
Rafiki, usiku mwema. Rafiki, usiku mwema. Good night.
Hakuna shida. Kwanza ngoja na mimi mwenyewe hapa nijikatae. Good night my friend.
We Clayman. Mbona asubuhi asubuhi afu uko peku, kitumbo wazi? Eh? Mbona sikuelewi? Una shida gani?
Ingekuwa ni kwa jinsi tulivyompokea angekuwa kashazinduka muda mrefu. Hiyo inaonyesha kwamba ameshakufa.
Kidege! Kidege! Wa Kidege! Kidege! Wa Kidege! Kidege! Wa Kidege! Wa Kidege! Kidege!
Hey. Huyo mtu unayemuulizia kashahama.
Amehama?
Eh, amehama toka jana usiku.
Sasa anahamaje bila kuniambia? Labda unajua amehamia wapi?
Ah, hatuelewi mzee. Katoka tu mwenyewe kama mwenyewe. Ajaga mtu.
Amehama usiku wa jana kuamkia leo.
Eh.
Sasa mbona anafanya mambo bila kunishirikisha? Sawa, asante.
Haya, asante.
Nafsi utanitesa. Kuna moto, kuna janna, tunapokwenda hebu zinduka.
Sasa
Ah, safi.
Ujue toka nimetoka kule na kuona kabisa ni mtu ambaye una mawazo. Vipi, una shida gani ambayo inakusumbua? Unaonekana una mawazo eh?
Ndio na mawazo. Wewe umejuaje kama mimi nina mawazo?
Ndugu yangu, mtu mwenye mawazo yani kwa muonekano wake tu wa sura anaonekana kabisa ana mawazo. Na ndio maana nimekuuliza, natamani nilijue hilo, maybe naweza kukusaidia.
Inatosha. Kwani wewe ni daktari?
Hapana ndugu yangu, kwenye maisha mtu anaweza akawa na shida, unamsaidia. Kushirikiana kwa kushirikishana ni jambo jema ndugu yangu, kwa sababu mimi leo kesho naweza nikapata shida pia.
Sawa. Unaonekana ni mjuaji sana. Lakini unaweza ukaenda.
Sasa ndugu yangu, yani muda huu naongea, nimetokea home kwa sister wako, nimetoka kuulizia, ananiambia Clayman hayupo, ametoka.
Kweli ndugu yangu, nilikuwa bondeni huko napunga punga upepo kidogo. Vipi, kwema?
Ah, mambo upepo pepo kidogo, sio? Ah, bwana, juzi usiku bwana Kadege saa 5 alikuja kuniamsha pale, akaniachia mzigo wako. Ah, ameniambia nisifungue barua hii bwana.
Unataka kuoa?
Ah, kaka, na maisha gani ya kuoa ndugu yako eh? Kama unavyonijua. Sasa maagizo katika huo mzigo, mimi ameniambia nikutafute chini juu nikukabidhi mzigo wako. Ila sharti ndo kama nilivyokuambia, ameniambia nisifungue, sijui kuna nini. Kwa hiyo mtajuana wenyewe. Mecha msingi yangu nishakamilisha.
Mzigo wako au wa Kidege? Inaweza kuwa ndugu yangu labda anataka kuoa afu unatumia njia ambayo ya Kidege, maana Kidege sawa.
Ah.
Ikawa barua.
Mzee, niome na maisha gani ndugu yangu, kama unavyonijua maisha yangu kwa magumu ndugu yangu.
Basi sawa, kama wa Kidege nimekuelewa.
Basi hamna shida ndugu yangu, ngoja mimi mwenyewe nashuka chini huko huko, kuna shemeji yako mpya nimempata hapo kidogo, sinajua tukarekebishe mambo.
Sawa, lakini kuwa makini, sija kwa wake za watu ndugu yangu.
Ah bwana, wake za watu vipi bwana, tutasomana ndugu yangu bwana, ngoja niwahi.
Basi haina shida.
Haina shida ndugu.
Sawa. Habari ndugu yangu, ningependa kutanguliza salamu kwanza. Natumai ni mzima wa afya. Mimi ni ndugu yako Kidege, nimeamua nitoke niende sehemu mbali na hapo kwa sababu ya changamoto ambazo unazopitia, kwa sababu haya mazira ambayo yalotokea. Mwenyezi Mungu akujalie, Mwenyezi Mungu akusimamie rafiki yangu ambao ulobeba msalaba wangu kwa muda mfupi, ila nimeona thamani yako. Mwenyezi Mungu akujalie. Nimeamua niende mbali sana kwa sababu hilo jambo kila nikilala, kila kukicha linanitokea katika njozi yangu na uso wangu.
Ah, oh, maisha ni fumbo yenye vingi visilili, yahitaji ufundi mkubwa wa kufumbua hili. Mabala yamekisili. Oh, ah.
Bila samahani.
Nilikuwa nachokusemea hapa ni swala la kuhusu kodi. Maana nishapita simu kibao afu naona bado upo kimya au uniambie chochote kile.
Kwanza samahani. Hakika kuna jambo linaniacha njia panda kama nazi ya kafara.
Jambo gani?
Na siku ya tatu sasa mke wangu hata sijui yuko wapi.
Na pia ningeomba msaada wako, labda unaweza kuwa unajua wapi mke wangu ameendea.
Sina chochote ninachokifahamu kuhusu mkeo. Ila naomba tuachane naye kwanza. Twende kwenye jambo letu afu baadaye tutarudi huko kwa mkeo.
Ndio maana mwanzo nilikuomba samahani. Pia ningeomba alau siku 3 ili niweze kupambana kukulipa pesa yako. Najua unanidai.
Hizo siku tatu. Katika hizo siku tatu mimi ndio nilokusimamisha hapa na kukuambia hilo jambo. Wewe ulikuwa unaniambia chochote kile.
Ndio maana nimeomba samahani. Siku 3 sio nyingi. Naomba univumilie.
Ila unajua mimi ndio wa kwanza kukwambia wewe kuhusu swala la kodi, lakini wewe siku zote ulikaa kimya. Je, leo siku tatu inakuwaje?
Ndio maana nilitanguliza kukuomba msamaha. Lakini siku 3 sio nyingi. Naomba unipe hizi siku 3.
Sawa, nitakupa hizo siku tatu. Lakini katika hizo siku tatu naomba siku tutakayokutana uwe na hela yangu taslimu. Sijui umenielewa? Sawa, nenda. Sawa.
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 Oh, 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 ah, oh, oh. Maisha ni fumbo yenye vingi visilili, yahitaji ufundi mkubwa wa kufumbua hili.
Vipi tena?
Nimeshiba.
Ushadokoa dokoa tena dada, uniachie msala tena.
Tumekula wote hapa, kwani nilikula peke yangu?
Na unajua kula sana siwezi.
Unaona kutoka.
Yaani dada, mchuzi uliopika leo, yaani umejua kuivisha, umetia viungo mama. Yaani viungo vimekolea safi kabisa na ugali safi kabisa.
Unavyojua kusifia sasa. Kama mtafutaji vile. Kumbe kwa tafuta wengine, wewe kazi yako kula tu. Lakini uko mtaani kwa habari zako tunazisikia. Una mademu kibao. Hao wanawake unawapa nini?
Sasa unavyonisemea kwenye kula ili mradi niache au nisuse. Mimi aibu hiyo sina mwenzangu. Dada, usichokujua wewe na usichokielewa. Marehemu baba alikuwa na sifa yake hii moja, vimada. Kwa mwanamke hapa mwanamke. Ndio maana alikuwa muda wote anapenda kutembea na mimi kwa sababu mimi namfichia siri.
Ila mbona sisi tulikuwa. Sasa ilikuwa utafuta chakula tunakula tunashiba.
Sawa, hakuna mimi nilicholisi mimi. Watoto hakika wanakuja kwangu wenyewe kwa sababu
Sababu gani?
namjua Jaiva. Unajua nyimbo ya Jaiva ile Kautaka, ndio utajua maana halisi ya mimi kupendwa na wanawake hapa mtaani. Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta. Mtoto kauta.
Wewe, yaani mdogo wangu una vituko wewe. Haya, ehe, kwanza na habari yako. Yaani nilikuwa natafuta muda mrefu sana nikae naye niongee. Majuzi umerudi umelewa usiku. Tena umefika tumbo wazi. Nimekaushia kimya. Hivi siku ushaanza tabia za kulewa.
Ah.
Wewe jifanye hivyo. Mimi yani sipendi hiyo tabia yako unayoanzisha kulewa lewa, sawa eh?
Sawa.
Nadhani tumeelewana. Sasa kuendelea endelea kula afu rudia tena kulewa. Afu utaona nitachokufanya. Endelea hivyo. Mimi natoka.
Dadake.
Bwana, vipi ndugu yangu?
Kama kawaida vipi?
Fresh harakati.
Fresh.
Mbona hapa?
Kuna mshikaji namsikilizia tu.
Wewe mshikaji unamsikilizia. Wewe mtoto hayawani wewe. Kona hii mwanangu msikilizia mshikaji.
Vipi wapi? Niambie.
Sasa bwana, ndugu yangu, unavyoona umguu bwana ulikuwa unakuja kwako. Huu ulikuwa unakuja kwako. Hivi una taarifa kuwa bwana Kidege amefariki?
Kidege amefariki?
Ndio, Kidege huyu huyu Kidege.
Ina maana ile nafsi ndio lomoa?
Nafsi?
Nani kaongea habari ya nafsi hapa?
Wewe si ndio umezungumzia masuala ya nafsi?
Mimi au wewe?
Wewe ushaanza kuvurugwa. Wewe unakuwa yani, acha masuala ya miadarati hiyo ndio maana inakuchanganya.
Mimi nimekwambia habari ya msiba, unaniambia masuala ya nafsi.
Wewe ndio unazungumza habari za nafsi.
Aya. Wewe ndugu yangu, mimi sijakwambia masuala ya nafsi, nimekwambia hivi, bwana Kidege amefariki, nimekuletea masuala ya msiba. Ushaanza kuvurugwa eh? Wewe unakuwa yani, acha masuala ya miadarati hiyo, ndio maana inakuchanganya. Na habari za yani unakula miadarati na hizi habari za msiba nilizokupa zimekuchanganya zaidi. Mimi namwambia habari ya msiba, yeye ananiambia masuala ya nafsi. Yaani miadarati na habari za msiba, mtu kavurugwa, kachanganyikiwa akili. Shauri yake, mimi sipo.
Sihusiki na kitu chochote kile. Mimi nilimsaidia tu kama rafiki yangu, nilibeba msalaba wake. Sihusiki na kitu chochote, nimekuambia niache. Usining'ang'anie, niache, niache. Mimi sihusiki. Mimi nilibeba tu msalaba wake. Mimi ni kama rafiki yake, nilimsaidia tu. Sihusiki na kitu chochote kile. Sio mimi. Chochote nimekuambia niache. Usining'ang'anie, niache, niache. We nani?
Mimi dada yako ndio usiku. Nenda.
Dadangu nani?
Wewe unazima?
Mimi nilijua unaota unapiga makelele usiku, mimi natoka na kufuata. Siku hizi ushaanza kuvuta bange?
Nakwambiaje? Wewe nani? We kama nani?
Wewe mimi dada yako. Hebu rudi ndani. Hebu pita ndani.
Hivi ile ndoto jana ilikuwa inamaanisha nini? Hapana, haina maana yoyote ile, kwa sababu ni ndoto, ni njozi ya asubuhi tu. Najikuta naingia katika matatizo mazito sana bila sababu ya msingi, kwa kumsaidia mtu tu ambaye hajulikani alipoenda, hajulikani amekufa au la, ndio inavyosemekana. Changamoto zimezidi kuwa nyingi sasa, inapelekea mpaka mimi mwenyewe naogopa, hata sijui nianzie wapi. Mungu nisimamie kwenye hili jambo, kila kitu kinawezekana.
Dogo,
Alafu naomba tuheshimiane, unajua bwana Madevu. Unajua yaani sijui nisemaje, yaani unajua unanidharau sana unajua. Alafu mimi ndo father house kwenye mjengo. Sister katoka kaniachia majukumu mimi. Sasa nashangaa unanidharau sana mimi dogo, mimi dogo kivipi sasa?
Mimi nastahiki kuwa mkubwa kwako kwa sababu mimi nalipa kodi. Kuna watu hawali mpaka mimi nitoke. Kuna watu hawapumziki mpaka wauone uzima wangu. Mimi ni mkubwa kwako. Alafu sio kama kila nikikuata basi ujue mimi sikupendi. Mimi nakwambia ukweli ili uweze kubadilika. Wewe mkubwa sasa. Toka nenda kafight. Siku zote simba akikua, babake ampi kiwanja, ampi nyumba, wala amwachi chochote. Anamuonyesha haya ni mawindo, nenda kawinde. Clayman. Okay. Hayo ni maisha yako. Na kama unahisi mimi nafanya vibaya, naomba unisamehe sana.
Yaani mimi nilifikiri wenye ndevu wote ni wenye akili, kumbe hamna kitu chochote kile. Alafu wewe unajifanya mcheke. Yaani wewe unajiona kama mchekeshaji sana, lakini kwangu mimi huwezi ukanichekesha kwa maneno yako unayozungumza yenye utashi ndani yake.
Clayman. Wewe ni mtu mzima sasa. Alafu achana na akili mbovu za wazee waliozeeka. Ni mzee nani alikukaa hata siku moja akakwambia kwamba hizo nywele walizozungumza nywele za design gani? Wewe unajuaje labda ni nywele za kwapa au nywele za huko kwa Madiba? Sawa, Clayman.
Zungumza ambacho kitu ambacho ulichonitia hapa.
Sawa. Nina zaidi ya wiki sasa. Kuna vitu nashindwa kuvielewa ndani ya hii nyumba. Ili hali mimi ni mpangaji na naishi humo. Kuna kitu gani hasa kinaendelea kati yako? Mbona kuna muda nasikia unachekacheka, unaweweseka, unazungumza. I think kwamba humu ndani hakuna mtu mwingine yoyote. Hakuna sister, hauna mwanamke yoyote ambaye nimewahi kumuona umeingiza humu ndani.
Bwana Madevu, naomba tuheshimiane. Hapo ulipofikia naomba tuheshimiane. Kwa hiyo ina maana mimi nikiingiza mwanamke wangu ndani, nikwambie Bwana Madevu, nimeingiza mwanamke wangu ndani hana shanga, niazime shanga, yani mgee mwanamke wangu.
Kwa hiyo mimi ni kumweka shanga katika mwanamke wangu.
Si ndio ninachomaanisha?
Kwa hiyo mimi ninavaa shanga au sio?
Si ndio ninachomaanisha?
Nasikia. Isifike hatua ukanizoea. Afu mimi sio chupi kilemba kama unavyonichukulia unajua. Kwa mimi nimpe shanga mwanamke wako. Au ni mchezo wako ambao wewe umeuzoea? Kwa sababu mimi nashindwa kukuelewa wewe. Wewe mtu wa kiume, wewe mboga saba, afu zote za majani. Usiongee na mimi. Usiongee na mimi afu usinichukulie poa. Hii sio nyumba, ili banda tu. Fala wewe.
Okay, zungumza kitu ambacho ulichonitia hapa. Mtoto wangu mwingi sana.
Ile ndio swala ambalo utakuwa uzungumze wewe mtoto wa kiume unaongea na mimi. Alafu mimi ninapokuwa nakupangilia wewe uelewe. Ile unichukulia poa. Dogo. Mimi sijakuita hapa nije nikaa nigombane na wewe. Sijakuita hapa mimi nije nizinguane na wewe. Mimi kuna jambo nataka unisaidie. Wewe mtoto wa kiume mwenzangu unajua. Wewe unatambua fika kwamba mimi hapa ndani nimehamia, niko na mama mtu, niko na wife, nakula nini one time moja, mazingira fresh. Mimi mke wangu ana zaidi ya wiki ya 3 sasa tangu ameniaga anatoka. Mpaka sasa sijui yuko wapi. Si mwokoti, familia yake haijui chochote. Na nini muulize? Wewe ndo mwanaume mwenzangu. Hebu basi nipe basi hata chochote unachokifahamu ili niweze kujua jinsi gani nampata mke wangu.
Kaiman.
Unasema mke wako? Mimi sijui kitu chochote kuhusiana na mke wako.
Kaiman. Lakini wewe ni mwanaume mwenzangu, kama kuna kitu unakijua naomba unisaidie. Au wewe huoni napitia matatizo, napitia mauchungu kiasi gani?
Nimekwambia mimi sielewi kitu chochote kuhusiana na mke wako. Mke wako.
Kaiman. Kaiman. Kaiman.
Samahani. Vipi?
First anaenda kwenye point na kusikiliza. Hakika huu ni muda sasa kwenda kazini.
Dada ametoka, ameniambia unipatie mzigo. Una mzigo wake.
Ni mzigo gani sasa ambao dadako mimi ananidai?
Wewe uelewi ambacho kitu ambacho ninachokizungumza mimi hapa? Dada ametoka ameniambia unipe mzigo, maana yeye ametoka julikana anarudi lini. Baada ya siku mbili au wiki. Kwa hiyo mzigo unipe mimi nikanunue mahitaji ya nyumbani hapa nikae nile.
Naomba unisikize bwana mdogo. Habari ya mimi na dada yako niachie mimi. Msubiri dada yako atakaporudi atakuja kumalizana na mimi. Alafu wewe unajua mimi na dada yako tuna ahadi gani?
Mna ahadi gani?
Au unataka nikwambie mambo mengine ambayo hapaswi hata kuyajua?
Mna ahadi gani wewe na dada yangu?
Sikiza, wewe ni mtoto wa kiume sasa. Ifike hatua achana na mambo mengine madogo madogo. Mambo ya kodi mwachie dada yako. Wewe mtoto wa kiume, alafu hapa ni mjini.
Mr. Madevu na kuheshimu na mimi niheshimu. Hii nyumba ni ya kwetu. Mimi na dada yangu, akitoka dada anafuata mimi. Kwa dada ni mimi na dada ni mimi.
Dogo. Kama utashindwa kutafuta pesa ukiwa na nguvu zako sasa, kuna muda utakuja nawe kwenye mabango. Aidha ukae kwenye bango la Pampers, kwenye bango la pedi. Si unataka tukuweke wapi? Au MC ushereheshe wanaume wenzio.
Madevu nimekumind. Hakuna siku nilokumind Madevu kama leo.
Cry. Sasa nilivyokuona. Cry, mambo.
Poa, vipi?
Safi mzima.
Hasa mimi uzima wangu una kuhusu nini? Hali ya kuwa tumeachana. Fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Salamu tu ndo haijakatazwa.
Cry, mwenzako na matatizo. Nyumbani dada amenifukuza. Sielewi nafanyaje. Sielewi naelekea wapi.
Kwa hiyo kwangu mimi unahitaji msaada gani?
Cry, nahitaji msaada wako.
Mimi sina msaada wowote na wewe. Na wewe ulikuwa ni mwanamke wangu wa kupita tu. Lijue hilo.
Naomba nije kuishi na wewe nyumbani kwako.
Wewe mbwa wewe. Wewe mbwa kijani wewe. Nimekwambia mimi na wewe tumeshamalizana. Wewe ulikuwa ni mwanamke tu wa kupita. Na pale nyumbani naishi mimi na dada yangu. Sasa ule wako hizo ngwala zako zivuke geti ziingie ndani. Nitakukata miguu.
Cry, naomba msaada wako. Nitaenda wapi mimi Cry? Cry.
Hivi mwanamke una nini wewe? Wewe mwanamke mchawi au mshirikina?
Si nimekwambia mazoea na sitaki yo. Mimi leo nishaachana, unafanya nini sasa?
Nisikilize basi. Nisikilize hata kidogo.